Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana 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 katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends, ikiwa hii ni chaneli yako pendwa kabisa ambayo itakufanya wewe uweze kupata update ambazo siku zote haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia bila kusahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Basi bwana, sikwambie mtu, mambo ni mengi, so muda ni mchache kweli kweli. So mimi nipo hapa kwa ajili ya kukulia muda wako kidogo na kuweza kugea update ambazo wewe haujawahi kuzipata. Bana, sikwambie mtu babu, siku zote tunajua wanawake ni watu ambao wanakuwa hawapendani, hasa katika issue fulani. Ikija katika issue ya sanaa, tumeona wanamuziki wengi wanawake wakiwa wanatukanana, wakiwa wanaambiana maneno mabaya kwa sababu tu ya kile ambacho kinadaiwa kwamba wanawake wengi huwa na wivu na huwa na maneno maneno, na ndio maana ukaambiwa wanawake hawawezi kukaa sehemu moja muda mrefu, ni lazima watakosana. Lakini bwana, hii imekuwa tofauti kwake Zuchu na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunajua kabisa Zuchu na Tanasha Donna Oketch ni watu ambao kusema za ukweli waliweza kumiti kipindi kile ambacho Tanasha Donna alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Hivyo basi ikawa rahisi kwao wao kujuana na hivyo kufahamiana, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kikawasaidia wao wawili kuweza kuwa na ukaribu na mpaka kuwa marafiki. Unaambiwa Tanasha Donna bwana na Zuchu ni watu ambao kusema za ukweli ni marafiki, lakini pia ni maswaiba. Lakini tu urafiki ule uliweza kuisha na uliweza kupungua baada ya Tanasha Donna Oketch kutoka katika mikono ya Diamond Platnumz, ndipo ambapo Zuchu na Tanasha Donna Oketch walipoanza ama walipokaa pembeni kidogo na kuacha distance, kwa sababu ukaribu ule ulionekana haupo tena kwa sababu ya mambo ya hapa na pale. So bana, tunajua kabisa Zuchu ana show yake Kahama ambayo itafanyika pale Kahama Stadium, uwanja wa Taifa. So bana, watu wengi wamekuwa hawaamini ambacho Zuchu ameweza kukifanya, kwa sababu Zuchu ameweza kumwalika Tanasha Donna Oketch ili aweze kwenda katika show hiyo ya Kahama, ambayo bana show hiyo hapo itakuwa noma sana. Zuchu ataweza kukinukisha kinoma noma, na watu wengi wakisema kwamba Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao always ni mchanga, lakini amekuwa akiua kinoma noma, na watu wakisema kwamba Zuchu bana, usije ukamchukulia poa hata siku moja, kwa sababu Zuchu kama Zuchu amekuwa msanii ambaye kusema za ukweli akipata mafanikio makubwa sana ndani ya muda mfupi, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimrespect, lakini pia na kumpenda sana Zuchu kutokana na vile tu alivyo, style yake ya kuweza kubadilika badilika. Hicho kitu bana kimekuwa kikiwakosha sana watu wengi na kusema kwamba Zuchu ni queen ambaye ataweza kuja tena katika time yake nyingine, kwa sababu Zuchu kama Zuchu ameweza kufanya mambo makubwa sana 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 sana, ambayo kusema za ukweli ni ya kujivunia. Watu wengi wanatakiwa wajivunie sana kutokana na mambo hayo hapo, kwa sababu Zuchu kama Zuchu kusema za ukweli hauwezi ukataja msanii wa kike kwa sasa hivi Tanzania ukaacha kumtaja Zuchu. Basi Zuchu amekuwa ni moja kati ya wale wasanii ambao kusema za ukweli wamekuwa wakimake sana headline, lakini pia wakiwa wanafanya vizuri sana katika industry ya Bongo Flava. So now time tunamuona kabisa akimwalika Tanasha Donna Oketch katika show ya Kahama kwamba aje atoe support kwa Zuchu, kitu ambacho mpaka sasa hivi Tanasha Donna Oketch bado hajaweza kurespondi kama atahudhuria ama hatahudhuria, kwa sababu tunajua Tanasha Donna Oketch naye pia yupo na project zake nyingi ili aweze kupush mziki wake, lakini kama vile atakuwa na time na atakuwa na nafasi, anaweza kudondoka kipande cha Kahama ili aweze kumsapoti mwanadada mwenzake Zuchu. Bana, kitu hiki hapa kimekuwa ni kikubwa na kimekuwa kikitengeneza maswali fulani hivi ambayo ni mazuri, lakini pia kikitengeneza imani kati ya Zuchu na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu mafansi wa Tanasha Donna Oketch lakini pia mafansi wa Zuchu wote wanapenda kuona watu ambao wanafanya mziki mzuri, mziki mtamu, ambao hawa wote wawili Tanasha Donna Oketch na Zuchu wote wamekuwa wakifanya mziki mkali, mziki mtamu ambao kusema za ukweli kila mmoja ameonekana akifurahia ama akipenda kitu ambacho anakifanya mwenzake, kitu ambacho kusema za ukweli mashabiki wamekuwa wakiwapongeza na wakiwapenda wasanii hawa wawili wote, Zuchu pamoja na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu wamekuwa wakifanya vitu vizuri ambavyo hakuna mtu ambaye angeweza kuchukia wala hakuna mtu ambaye angeweza kublame kutokana na mziki mtamu unaotoka kwa Zuchu, lakini pia unaotoka kwa Tanasha Donna Oketch. Hivyo bana, imekuwa ni kitu kizuri na kitu cha kiungwana kabisa, lakini kitu kitamu ambacho siku zote watu wamekuwa wakichukulia poa vile ambavyo wanafanya Zuchu, lakini pia wakichukulia poa vile ambavyo wanafanya Tanasha Donna Oketch. Lakini at the end of the day sasa hivi tunaona vitu kwa kweli wanavyovifanya ni vikubwa na wanahitaji pongezi kubwa vile vile, kwa sababu ni kitu kikubwa sana kwa wanadada kuweza kupenetrate katika soko, hasa kirahisi kabisa. Kama Zuchu unamuona kabisa, japokuwa anabebwa na rebo ya Wasafi, lakini pia tunamuona yeye kama yeye kazi anazoweza kuzifanya na kila mmoja akimgea shout out sana kwamba yeye kama yeye Zuchu, ukiondokana na lebo ambayo yupo, ukiondokana na mambo yote ambayo yapo, lakini tunamuona kabisa ana kitu ndani yake. Na Zuchu tunamuona kabisa yeye kama yeye ni kweli kabisa ana kitu kikubwa ambacho kipo ndani yake na kweli anakitendea haki kabisa, kwa sababu Zuchu kama Zuchu, asikwambie mtu, ni msanii ambaye kusema za ukweli anabamba sana na anaweza, na ndio maana unaona kila mmoja anampenda. Kwa hiyo yeye ana kila sababu na ana kila haki yeye ya kumwalika Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni msanii ambaye kusema za ukweli ni mkubwa, lakini pia mwenzake pia anafanya poa sana. Kwa hiyo ile combination ya Tanasha Donna Oketch na Zuchu yani ni kama vile imefiti na ipo sehemu yake kabisa. Kwa hiyo mtu yoyote asingeweza kuponda ama asingeweza kuchukulia poa performance ambayo angeweza kufanya hawa wawili, kwa sababu Zuchu kama Zuchu yuko vizuri, lakini pia Tanasha Donna Oketch yupo vizuri vile vile. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kitu kikubwa sana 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 ambacho kingeweza kutokea katika show yao hiyo hapo ya Zuchu, ambapo akiwa na Tanasha Donna Oketch. Watu wengi wangefurahi kuona wawili hao wakiwa kwenye stage moja wakiwa wanawasha moto. So kitu hicho hapo kweli moto ungewaka. So mtazamaji wangu, nina uhakika utakuwa na maoni yako mengi sana. So ni time yako hii hapa ya kudondosha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.